Mnamo mwaka 2013 vikosi vya UN vinakaa chini, vinaamua, vinaona sasa hawa M23 wamekuwa ni hatari. M23 ni kikosi ambacho kipo kule Kongo mwaka 2013. Sasa hawa UN wanakaa chini, wanaona kwamba hawa jamaa ni wasumbufu sana. Sasa tunafanyeje? Huku na huku kwenye vuta ni kuvuta, wanafikiria tunafanyeje? Wakasema hatuna namna, lazima apatikane shababi, mwanaume mmoja ambaye ataweza kuongoza vikosi vya askari kuanzia 3000 mpaka 4000.
Neighboring Rwanda and Uganda. The Rwandan president is also a Tutsi, but
Ndipo jina la mtu makini, mtu hatari linawajia kichwani mwao, James Mwakibolwa. Huyu ni jenerali ambaye alikuwa anatoka nchini Tanzania. E bwana, huyu askari ndiye aliyefanya ya mwaka 2013 ya kuwachakaza kikosi cha M23. Baada ya viongozi wa UN kukaa chini na kuamua kwamba sasa tumeshalipata jina la James Mwakibolwa, sasa wanafanya jitihada namna ya kumpata. Simu inapigwa moja kwa moja kwa aliyekuwa amiri mkuu wa majeshi miaka ile, Jakaya Mrisho Kikwete. Anaambia haina shida, huyo mtu mnaweza mkampata. Anapewa taarifa James Mwakibolwa. Baada ya kupewa taarifa, anasema haina shida, niko tayari kulitimiza hilo jukumu. Mwanzoni mwa mwezi wa pili, James Mwakibolwa anapanda ndege na kuelekea Kongo kwenye vikosi hivyo vyenye takribani watu 3000 mpaka watu 4000. Anafika pale, wakuu wa UN wanamkabidhi, bwana, hawa watu ndo wa kwako, wote utawaongoza wewe. James Mwakibolwa anaweka saluti, anasema sawa, haina shida, niko tayari kwa hilo jukumu. Ilikuwa ni kaskazini mwa Kivu nchini Kongo. 23 Machi 2013 vikosi vya M23 viliona kasheshe na bakshishi ya Jenerali James Mwakibolwa. Haikadiriwi bado majira, stori bado hazijasema majira, lakini inasemekana vikosi vya M23 vilianza kupeleka mashambulizi Kivu Kaskazini nchini Kongo, ambapo maeneo hayo James Mwakibolwa ndipo alipoweka kambi na vijana wake takribani 3000. Basi bwana, kuelekea hivyo James Mwakibolwa alipiga simu kwa viongozi wake wa juu wa UN kusikiliza amri inatoka vipi. Piga simu, viongozi walikuwa wakimwambia asubiria, akitazama vijana wake mashambulizi, mapambano yamekuwa ni makali sana, ikawa ni wanapeleka tu mashambulizi vikosi vya M23. Ndipo James Mwakibolwa akasema sasa imetosha, vijana wangu setini frequency. Nikisema kuseti frequency namaanisha watu ambao wako kwenye vikosi vya jeshi wanaelewa. Zikasetiwa bwana zile trunks, vifaru na nini, peleka mashambulizi, vipimo vile vile ambavyo vilikadiriwa kulingana na maadui walipokuwa wakitoa mashambulizi kulingana na frequency zilizosetiwa.
neighboring Rwanda and Uganda. The Rwandan president is also a Tutsi.
James Mwakibolwa aliongoza watu wao takriban 3000 mpaka viongozi wa UN wanapokuja kutoa amri kwamba anzeni kuchakaza sasa hao watu, tayari James Mwakibolwa alisha hakikisha robo tatu ya waasi wa vikosi vya M23 wamepungua ipasavyo. Hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 2013 Machi 28. James Mwakibolwa, shujaa aliyetokea nchini Tanzania aliyeweza kufanya operation ya 2013 nchini Kongo. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Brighton TV. Karibu, tuko tena hapa. Unaweza ukanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii Brighton Kato, au unaweza kuandika Brighton tu kuweza kunipata. Asante.